Na wakicheza, rais, unajua mimi natoka kaunti ya 24. Kaunti ya Baringo, sisi ndio tunajua mambo ya 24 years. Sisi ndio tunajua kumanufacture rais akae 24. So wakicheza, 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 hata tunasambia wewe rais, endelea kidogo. Kwani iko nini? Mungu awabariki, asante sana. Kuna wakora ambayo wanasumbua serikali. Mimi nimefurahi juzi singefika pale kwa mazishi ya mama ya spika. Ningependa kupongeza ndugu yangu Kipchumba. I mean, sio Kipchumba, leader of majority. Ichung'wah, sorry, Ichung'wah. Ichung'wah alisema he spoke on our behalf kama sisi wa North Rift. Kuna wakora ambaye wanasumbua serikali ambao walikuwa kwenye serikali iliyopita, ambao wanaongozwa na former deputy president na pamoja na mwenye alikuwa RC, sasa sijui ni governor ya wapi. Kama kuna watu, Your Excellency, ambaye waliua watu, ambao walifanya program ya kumaliza watu na ambao walikuwa wanaongozwa na huyu Natembeya, governor ya pande ile, na ndio kiongozi wao ni former deputy president mwenye alikuwa anapanga kupindua serikali. Sasa hiyo group, wacha niwaambie, we have no time for you. Kenyans have no time for you. Na rais, usiogope. Hiyo watu wakileta ya kisirani, kamata. Kwani iko nini? Watafanya nini? Kenya haiwezi kuendeshwa na ukorofi. Lazima Kenya iendeshwe na ukweli. Sio kuja kutuambia ati yako sijui tunafanya namna gani, na wewe unaambia rais nini? Ati sijui kuna abduction. Na wewe ndio uliabduct watu. There are more than 100 people who were killed in Tiaty. Extrajudicial killings that were led by that vampire. That guy was elected on the blood of human beings. Alikuwa anatangaza operation ya bure. How come maneno yao haikufaulu? How come sahi amani iko pande hii? How come? It is because the current administration has put in the right measures. The right measures. So, Your Excellency, mimi acha nikwambie wewe, watu waache kiburi. Wewe ni rais wa Kenya uliyechaguliwa kamili. Na hakuna rais nusu nusu. Kalia hiyo kiti vizuri. Second term utaingia. Second term utaingia rais kama stima.